Mwanangu.
Yamekuwa magumu. Nataka niende mjini.
Sasa huko mjini mme wangu utaenda kufanya kazi gani?
Kazi yoyote, chimba mitaro, kufagia mabarabara, mimi nitafanya kazi.
Mbele yako.
Mpendwa, usikate tamaa na kile unachokiona, usivunjike moyo na maisha unayokutana nayo, japo majaribu ni mengi ambayo yanakukatisha tamaa, visa ni vingi vinavyokuvunja moyo, yapo mambo mengi yanayokufanya ulie, uteseke na kuhangaika, ndugu yangu. Lakini kumbuka wana wa Israeli walipotoka Misri, walipofika mbele ya bahari, waliona wamefika mwisho, wakamlilia Musa, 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 tumekuja kuangamia hapa. Wakasema ni bora tungelienda baki Misri huko huko, ili tule zile nyama na ile mikate ya Misri kuliko kuja kutua hapa. Kwa nini Musa umekuja kutuangamiza katika hii bahari? Wana Misri wanakuja hapa kwa ajili ya kutuangamiza sisi na familia zetu. Musa, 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 utafanya nini Musa kwa ajili ya maisha yetu? Ndipo Musa alipoenda kwa Mungu akasema, E Mungu, tazama wana wako wananililia, tazama tumefika mbele ya bahari, hatuoni njia. Ndipo Mungu akamwambia Musa, songa mbele, usikate tamaa wala usife moyo, mimi niko pamoja nawe Musa, nitakuongoza mpaka mwisho utakapofika nchi ya ahadi. Kwa hiyo na wewe ndugu yangu unanisikiliza leo, usikate tamaa na maisha unayokutana nayo, usikate tamaa na hizi shida unazokutana nazo, usikate tamaa na majaribu unayoyaona yaliyoko mbele yako. Japo watu wamekutenga, wengine wanakusimanga na kukutukana, wanasema Yesu wako yuko wapi leo? Mbona hakuokoi? Mbona hakusaidii kwa lolote? Jipe moyo, jipe moyo, utashinda. Hakika bado kitambo kidogo utaingia katika mji ulio mtakatifu, mji usiokuwa na mawaa, mji usiokuwa na masimango, mji usiokuwa na shida, mji usiokuwa na taabu, mji usiokuwa na kilio wala machozi, bali Baba yetu atatufuta machozi na kusema, karibuni wanangu mlioteseka na dunia, mliohangaika na dunia, karibuni kwangu wenyi nyote. Amen.